Hi Bongo5, jina langu naitwa Pili, jina la kisanii naitwa Vida. Nipo THT. THT na mwaka wa 3 sasa.
Siku zote miaka mitatu, tokea umekaa miaka mitatu umetoa nyimbo sasa hivi. So, kipindi chote hicho ulikuwa unafanya nini au kuna vitu ulikuwa unajifunza?
Kawaida ya THT, kwanza mtu lazima usome. Usome, ujue muziki vizuri, then ndo mambo mengine yanafuata. Muda wote nilikuwa nasoma, niko darasani.
Kwa hiyo haujawahi kufanya nyimbo nyingine zaidi hii ya kwanza ambayo umemshirikisha Linex?
Hii ndo ya kwanza kutoka. Nishafanya nyimbo nyingi, lakini kwa nyimbo zilizotoka hii ndo ya kwanza.
Na kwa nini uliamua kumshirikisha Linex?
Napenda jinsi alivyo, anavyoimba, namkubali sana Linex.
THT kuna wasanii wenzako wa kike wapo kama kuna Rina, Rachel, Vumi, Mwasiti. Kati yao ungependa kufanya kazi na nani hasa mmoja wapo?
Ningependa kufanya nao wote. Mi huwaga sibagui, ila the best Vumi, nampenda sana na namkubali.
Na yeye ndo naona hata staili kama ya kwako na Vumi sauti zenu zinafanana.
Siwezi jua kwa sababu mimi naweza nikawa naimba lakini nisijitambue naimba vipi. Naweza mimi mwenyewe nikasema naimba hivi lakini watu wakanijaji vingine. Kwa hiyo siwezi kusema naimba kama yeye au
Hamna mpango wa kufanya labda collab yote kati ya na Vumi ili kuwaonesha Tanzania, je, kama ni kweli sauti zenu zinafanana au sio kweli?
mpango upo na tushatengeneza nyimbo ili kuwaonyesha Watanzania kwamba tunafanana au hatufanani.
Hebu Watanzania najua nyimbo yako wanaifahamu, wangependa kusikia kidogo tupe mistari ya nyimbo.
Sawa, haina shida. Ungelijua madhira yanavyokera moyoni, kita kizima naonekana kama vile mimuni, lisilofaa kutendwa usimtende mwenzako. Oh, naumia mpaka kumoyo. Oh, naumia mpaka kumoyo, kufumba kufumbua. Oh baba wena, tayari jiji ushalijua. Oh baba wena, inatosha.
Yeah. Je, unawaambia nini mashabiki wako wategemee vitu gani kutoka kwako kuanzia sasa hivi hapa?
Yaani nawaambia wategemee vitu vikubwa kwa sababu nimejipanga hivyo tu. Yaani wasubiri kazi. Unajua siongei maneno mengi, nafanya vitendo. Kwa hiyo wasubiri